Jumla ya watu 72. Wahitaji hao walikuwa na changamoto tofauti tofauti, lakini changamoto kubwa ilikuwa ni ile ya ugonjwa wa kansa. Kama mnavyofahamu, magonjwa kama kansa, magonjwa ya figo na magonjwa ya moyo ni magonjwa ambayo mtu wa kawaida kwa uchumi wa kawaida huwezi kujitibu mwenyewe, gharama zake ni kubwa sana. Wagonjwa hao wanaohitaji tuliowahudumia, asilimia kubwa wanaendelea vizuri. Ni wachache sana ambao wametangulia mbele za haki na wachache sana hali zao zinaendelea kubadilika taratibu, lakini walio wengi wameendelea kuwa na afya njema na wameendelea na majukumu yao ya kila siku. Nakumbuka sana wenzangu wale ambao mko kwenye hii kampeni ya Tunaishi Nao, kuna baadhi ya wagonjwa tunakwenda kuwaona kihali ya kibinadamu, unaweza kusema hatupaswi kuwachangia, maana wanakuwa wako kwenye hali ambayo ukimwangalia unaweza kusema huyu mtu hawezi kufika kesho. Ni waase, ni waombe Mungu akitujalia kwenye kampeni nyingine tusiwe na moyo huo, kwa sababu maisha yetu wote Mwenyezi Mungu ndio anatupangia. Kwa hiyo tusikate tamaa. Nikimwangalia yule mama wa Lupembe yule alikuwa ana shida ya kansa ya ziwa, ukiambiwa mpaka leo ni mzima na anaendelea na matibabu, hakuna mtu yeyote anaweza kuamini. Kwa hiyo niwaombe tusikate tamaa, na ni vipindi vya mpito tu kwenye maisha. Lakini jambo jingine niwaombe ndugu zangu wana Tunaishi Nao, hebu tusiache watu kufika kwenye hali ambayo hatuwezi kuwatibu. Namkumbuka yule rafiki yetu ambaye ametangulia mbele za haki mwenye tatizo la macho. Wakati ugonjwa wake unaanza, matibabu yake yalikuwa ni 400,000 tu. Ulipokuja kupewa taarifa, ule ugonjwa umeshasambaa, kansa imeshasambaa. Matokeo yake tumemchangia pesa, amekwenda kutibiwa, lakini Mungu aliyotuleta hapa duniani amemchukua. Lakini tunapata funzo. Kama tungeweza kutoa 400,000 alipoanza kuumwa, pengine leo tungekuwa naye. I'm not God, mimi sio Mungu, lakini nafikiri tungeweza kuwa naye kwa sababu matibabu yake yalikuwa yanahitaji shilingi 400,000 tu, lakini tumemchangia karibu milioni 7, amekwenda kutibiwa na baadaye amefariki. Tuwaombe, hebu tujaribu kuwa na upendo katika maeneo yale tunayoishi. Kuna shida nyingine ni za kuzitatua haraka na hazitugharimu sana, tuweze kuwasaidia wenzetu. Kwa hiyo hatuwezi tukasema mwaka mzima tuwe na kampeni ya Tunaishi Nao, kwa sababu niwaambie, wanaochangia ni wale wale. Tena wengine wanatoa pesa zao kiasi kidogo kile cha mwisho walichonacho. Kwa mfano, hawa wagonjwa niliowataja hapa tumeweza kuwatibu kwa shilingi milioni 340. Wageni walikuwa mabibi na mabwana, pesa hizo zinakusanywa na wadau ambao tutawapatia vyeti hapa, zinakusanywa, watu wanatuma shilingi 50, shilingi 200, shilingi 500, shilingi 1000, 30,000, wengine wanatoa mpaka laki, na wengine wanaotoa hawataki kabisa majina yao yafahamike. Lengo la kufanya vile, walio wengi wanatoa kama sadaka. Huu si mradi wa kujipatia Uplands mapato, Na michango hii inakusanywa na wadau. Ofisi yangu mimi inaratibu kila kitu, kinashikiliwa na wadau na kuhakikisha pesa hizi zinapelekwa kwa mlengwa kama zilivyokusanywa. Kwa hiyo tuwaombe tuendelee kuwashika mkono wenye matatizo mbalimbali. Tunashukuru sana kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tumekuwa tukishirikiana nao sana, kwa sababu kwanza, namna ya kumpata mgonjwa lazima ufanyike upembuzi wa kina. Je, huyu mtu kweli anaumwa? Lakini la pili, je, kweli huyu mtu hana watu wa kumsaidia? Kwa mfano, nafikiri kule kama sio Igagala wewe kule, wakati tunataka tuende kwa yule mgonjwa, ndugu zake wakasikia la mgambo limepigwa, tunataka tuende kwa yule mgonjwa, wakajitokeza wakaenda kumtibu. Kwa hiyo tuna watu wale tunaokwenda kuwatibu au tunaowachangia au tunaowafariji ni wale watu ambao wamefikia katika hatua hawawezi. Mara ya mwisho tumekwenda kwa yule mgonjwa wa Yakobi ambaye nafikiri ametangulia mbele za haki, si ndio? Alikuwa mzima siku zote, alikuwa ni mzima mpaka mwaka huu mwezi wa kwanza, sijui ni mzima, lakini akaanguka kwenda hospitali, baadaye anaambiwa mapafu yake yamejaa maji, anarudi tena anaambiwa ana kansa. Mnakumbuka mara ya mwisho tumekwenda kumhudumia yule mtoto pale Ihanzutwa kama sikosei. Yule mtoto anaumwa, analia, mtu mmoja alijitokeza akasema, huyu mgonjwa mkinipa shilingi 1000 nitamtibu. Mnamkumbuka? Hivi ni kweli mtu ambaye ana kansa ya jicho, mtoto ambaye usiku na mchana analia, mtu anajitokeza mbele ya kadamnasi anasema kwamba naweza kumtibu mtoto huyu kwa shilingi 1000? Mnakumbuka watu mlikuwa na ghadhabu mkataka kumpiga, nikawaambia msihukumu, msije mkahukumiwa. Na mlionyesha upendo mkubwa sana, na ninakumbuka utukufu wa Mungu ulionekana, ingawa yule mtoto baada ya kumchangia alikwenda Muhimbili na baadaye akaanza kutibiwa, lakini aliyemleta duniani ndiye aliyemchukua. Lakini upendo wa watu wa tunaishi nao ulikuwa ni mkubwa, alichangiwa nafikiri zaidi ya milioni 10. Kwa hiyo niwaombe tena wadau wa tunaishi nao, wale wanaotupa maneno ya kuturudisha nyuma, hebu tusiwahukumu, tuwaache kama walivyo, kwa sababu hatujui kwenye moyo wake kuna nini. Lakini jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, baada ya elimu hii kutapakaa, watu wameanza kuendesha kampeni zao wenyewe na kuwatibu wagonjwa ambao wanaweza kuwasaidia katika mitaa, vijiji pamoja na vitongoji. Tupige makofi kwa hili, kwa sababu elimu imeshafika.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.